Hii ni Nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Karibuni sana ndugu wapenzi, kwa majina naitwa Joniko Flower. Yeah, president wa The Epic Sound Band, Flower Band. Karibuni sana ndani ya kipindi changu ndani ya SNS, kipindi changu cha Treni ya Kongo. Kama kawaida yetu, nafikiri sio haja tena mimi kujitambulisha kwa sababu nyewe wapenzi wangu wengi mnanijua. Mnajua kama tuna vipindi vitatu, ndio maana mimi nawaambia kama sitaki kujitambulisha juu mnishajua kama vipindi vyangu vina vipengele vitatu. Yeah, tunaanza kipengele cha kwanza kama kawaida yangu, tukawa tunacheza pale na tuko mazoezini pale na ya Awilo na Chalamwana biko nafanya mazoezi pale. Awilo akakuwa ananiambia, John, sasa simama ucheze. Nikasimama pale nikaanza cheza. Kila niko nacheza hivi Awilo anafurahi sana juu na tena hiyo idea ya drums ninayo. Ila nikicheza pale Awilo napiga rolling na katika na piga fenti hizo za Shimita, basi Awilo anafurahi anafanya ta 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 zile zake. Nafikiri kama zile za kulalamika sana, nayo aliziongezeaka kwa mimi kwa sababu alikuwa anaona kama nikipiga fenti sana Awilo anafurahi sana. Tukafanya mazoezi pale, mazoezi kaisha. Mimi nikaanza kuondoka, Awilo akaniita. Awilo akaniambia, John, njoo. Mama Chalamwana anakuita. Kasema mimi. Chalamwana akaniita pale, nikafika nikakutana na Chalamwana. Chalamwana akaniambia, baba bana, kesho tuna show hapa hapa. Utaweza kuja kutusaidia? Nikamwambia mama, haina tatizo, mimi ndakuja. Gaba Beach hiyo. Balikuwa nafanya mazoezi Gaba Beach, na hiyo Gaba Beach Jumamosi ndio atakuwa na show hapo. Akaniambia sema hutakuja kutusaidia? Nikamwambia mama, haina tatizo hilo, mimi ndakuja kukusaidia. Aya, ile Jumamosi kafika sasa. Ile Jumamosi ilivyofika, ndugu yangu, niliwaambia kama tulikuwa tunaanza fukuzwa kwenye nyumba ambayo tulichukuaka. Imagine nyumba ambayo mnaenda kuchukua na hamna hela. Mnahifadhiwa tu sehemu fulani juu pale tushafukuzwa pale Equatorio, kwa nini tulikuwa naishi kwenye nyumba Equatorio tukafukuzwa. Tukaenda chukua nyumba chini tu ya kwa Equatorio, ilikuwa kama hiyo nyumba ambayo tulikuwa tunapewa. Tukashuka chini ya hiyo nyumba kidogo, tukaenda kuchukua nyumba ndugu yangu. Usiku mvua ikanyesha baba, mvua ilivyonyesha ikakuwa kama ile nyumba yenyewe tulichukua pale njoo mtaro kabisa ya maji kupita, yani mfereji ya maji kupita. Maji kaingia kwenye nyumba yetu kachukua nguo zetu zote. Imagine sasa tuko tuna show ile ya Chalamwana, yeye ananiita niende kupiga na Awilo pale Little Flowers. Ilikuwa Jumamosi. Ijumaa ndio mvua ilinyesha hivyo. Sina nguo, hela sina. Ikabidi niazime nguo. Nikazima suti ya nyeusi, shati nyeupe na buti fulani hivi nyeusi. Nikatoka pale ile Jumamosi tukaenda kwenye show pale Little Flowers. Nikawafuata kwenye walikuwa nalala Hilton. Wawili walikuwa Hilton, sehemu walikuwa nalala, nikawafuata pale mida saa 9 tukaingia kwenye gari, tukaenda Little Flowers nani kwenye tutapiga pale. Tulivyofika pale na mimi niko kwenye basi ya wanamuziki, na mimi wanafikiri kama na Joniko naye katoka Paris, kumbe mtu hata ni kwangu hapa upo Kampala. Tukafika hapo, show ikaanza. Ndugu yangu, Mungu amtupe mja wake. Mimi nikaanza sasa, nikakuwa nacheza kwenye sebe, nikaingia mimi nacheza. Yani mashabiki walinikubali, nilitunzwa ile mbaya. Nilitunzwa ile mbaya. Piga show, piga show, piga show, piga show. Show ikaisha. Chalamwana akanishika mkono. Awilo wote wakanisalimia na muziki wote wakatokea kunipenda. Juu mimi nilikuwa napendwa na watu, sijui watu wananipendeaka nini, lakini nashukuru tu Mungu kwa sababu hiyo damu ninayo ya kupendwa na watu. Tukamaliza hapo. Hawajanipa hela na sijawaomba hela. Nikakaa kimya tu. Kafika Jumapili tukaenda pale, hawajaniambia kitu. Kumbi mwenyewe aliwakamata, aliwasponsor pale, akaachana nao juu arudi Paris. Sasa kukatokea sasa ambassador wa Rwanda Ambassador wa Rwanda, alikuwa ambassador wa Rwanda hapo Kampala, akawachukua. Na hiyo wakati hizo ndio vita zinaishaisha Rwanda, hiyo genocide imeisha. Wakati hiyo sasa ule ambassador akakamata akasema, bwana, na mimi kuanzia hapa Kampala mimi nawachukua niwapeleke wapi? Niwapeleke Rwanda. Ikafika Jumatatu sasa. Jumapili ile tukenda, wajaniambia kitu. Nikaenda nyumbani. Jumatatu tena nikaenda juu nilikuwa napenda sana kwenda kutembelea Awilo. Awilo alikuwa kama best friend sasa. Awilo alikuwa rafiki yangu sana. Na Awilo alikuwa anampiga kibodi fulani hivi anaitwa mpiga kibodi mzungu, jina yake nitakumbuka tu ule mpiga kibodi alikuwa mzungu. Aya. Katoka pale Jumatatu, kaamka asubuhi nikaona mimi naenda kuangalia, nikakuta sasa wanazunguka pale wale Hilton wanazunguka wanafanya kama kikao fulani hivi. Walipofanya kikao yuko wanazungumza, mimi ikabidi nikae pembeni. Kisha Tshala Muana kuniona kwa mbali kaniambia, "Hey, Joniko, yaka yaka yaka, Joniko njoo. Baba, uko na kitambulisho?" Nikamwambia kitambulisho ninacho. Akaniambia, sasa hivi funga nguo zako tunaenda na wewe tunaenda na wewe Rwanda. Tunaenda Rwanda kwenye show. Nikasema Mungu wangu. Ikabidi nirudi sasa nyumbani kwenda kuambia kuaga wenzetu, wewe bwana, mimi naenda Rwanda kwenye show. Ule nikufika nyumbani ule solist yule akakataa. Akaniambia sema hapana, hamna kwenda. Nikamwambia, eh? Nikamfuata Kukumbre, nikamwambia Kukumbre bwana, mimi nakuya kuaga kama mimi napata show ya kwenda Rwanda na Tshala Muana, yule anakataa na hapa tunakaa hatuna kazi. Sijui yule jamaa alikuwa ananitafutia nini yule jamaa yule. Hadi leo mimi nikikaa nikafikiria yule, mimi nakuwa kama kweli simuelewi yule jamaa. Kukumbre ndo akaanza kumwataki. Ah, we nini bwana? Hapana bwana, acha mtoto aende bwana, basi hapa tuna kazi bwana. Ah, na mimi nikatoka kwa nguvu. Na huyo yule mke wake alikuwa na mimba kubwa, ataka kujifungulia leo ama kesho. Nikakamata begi langu nikatoka nikaondoka. Kufika pale tukaenda na Awilo sasa kwenye basi, tunaenda Rwanda. Kalwila anakaa kwenye Mercedes ya ule ambassador wa Rwanda na Tshala Muana. Sisi tunapanda mabasi mawili. Ilikuwa mabasi madogo madogo, tukachukua mabasi mawili. Tuko ule mama master mwana Kongo, wa Balukanta, wa Jogo, wa ule mpiga keyboard anaitwa David. David. Tukavuka David wote tukakaa kwenye basi, tukavuka hadi Rwanda. Tulivyovuka Rwanda tukafikia Meridian Hotel hapo Rwanda. Kigali kabisa, Meridian Hotel. Ile Meridian Hotel sasa tukaanza kupanga mahotel. Nikalala mimi, Awilo na David. Vitanda vitatu kwenye chumba kimoja. Hapo sasa ndio nilianza kumsokota sasa Awilo, hizo dread zilikuwa zidogo. Ilikuwa dread yake ilikuwa ndogo. Mimi sasa ndio nikaanza kumsokota hiyo dread mule, tunaongea. Na David mpiga kinanda, tulikuwa kabisa marafiki. Baada ya siku mbili tunaenda kupiga hapo nani? Hapo hapo Meridian Hotel. Tukapiga Meridian Hotel VIP. Watu wakajaa, nikapiga muziki, yani nikacheza, wakaanza kunipandisha sasa kiwango. Mimi nacheza na huko niko na rap. Awilo akachoka kidogo ku rap, jua Awilo alikuwa anapiga drums na rap. Awilo akachoka kidogo ku rap, mimi nakamata microphone, mimi na rap. Da, tukaenda hivyo. Pa, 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 pa. Concert ikaisha. Concert ilivyoisha, tukapata tena mkataba ya kwenda wapi? Ya kwenda Gisenyi. Ule ambassador akatuambia sasa twende Gisenyi. Tutaenda piga tukapiga kwanza show moja nyingine, tukapiga uwanjani pale pale Kigali. Tulipomaliza uwanjani pale pale Kigali, tukaenda kupiga show nyingine wapi? Gisenyi. Sasa Gisenyi pale Meridian Hotel inabidi tubakie na chumba hichi kimoja. Juu pale hatuwezi Gisenyi, tutalala kule hata siku moja ndio turudi pale. Inabidi tukamate chumba hiki kimoja ya kuweka mizigo yote kuweka kwenye hicho chumba kimoja.
Na hicho chumba kilikuwa chumba cha nani? Ni chumba cha Tshala Muana. Nikasikia Tshala Muana ananiita. Kia Mungu. Joniko yaka nani? Nikaenda. Ule mama alikuwa ananifurahia sana. Sijui kwa nini. Kisi nilivyowaambia kana napendana na watu. Joniko yaka, na nilikuwa kadogo tu. Joniko yaka. Nikafika. Zwa clé oyo. Yebisa ba musicien nyonso bakotisa ba bagage na bango apo kango ilanga fongola. Inamaanisha ke Joniko chukua funguo hii. Ambia wanamuziki wote waingize begi zao zote kwenye chumba kimoja, kisha wewe ufunge uniletee funguo. Napewa ukubwa. Mimi sasa mimi naanza angalia wawilo wa master wana Kongo, mimi naanza kwenda kuambia njoni sasa na mizigo yenu mwekeni humu mimi nifunge bwana. Mimi nikajisahau kidogo. Sasa niko naogopa ndaanza nje kwenda kuambia watu kama Awilo, wa master mwana Kongo, wa Balukanta. Wanamuziki wakubwa Paris wanatikisa wale Paris. Ndio kwa sikia hiyo sukusi, sukusi na waka moto hivi, wale ndio mastar sukusi Paris, utawaambia nini? Nikaanza kaa pale, kaona Balukanta anakuja. Joniko. Me mama yebisaki okay. Yo zala awa na porte okengela mutu nyonso akotisa ba bagage na hapo okanga. Mama anasema sasa wewe usimame hapa uambie kila mtu aingize begi zao kisha ufunge. Kisha nikasema ndio. Nikasimama sasa, njoo na mimi nikapata kanguvu ya kwanza kuambia sasa. Gari natusubiri sasa bwana, uleteni mizigo tuwekeni ndani nifunge. Mimi nakuwa na mimi kabosi fulani. Mimi nakuwa naambia watu kama Awilo, kitu kama hicho. Basi nikaanza waambia, wakaleta mabegi, wakaingiza kwenye chumba cha Tshala Muana, mimi nikafunga, nikakamata kifunguo, nikaenda mpatia Tshala Muana. Muda nene mpatia Tshala Muana funguo, Tshala Muana ananiambia, eske nga nayebi te ke soki yo ndoza nango? Nakosenga yo bayere moko oyo nga nalingi. Bayere nyonso, bayere oyo nga nalingi. Kasema, najileta matatizo. Kwa siku ya leo namalizia hapa, nitawaelezea gisi tulienda Gisenyi. Asante.
Hii ni nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Bila kuchelewa tunaenda mambo ya kikapu. Sijui kama mnamfahamu Alia. Alia ni mwanamuziki, mama ba Gigiston, Depiro Mourinho. Alia njo mke wa Kofi, mama watoto wake. Alia anaanza kucomplain, anasema shavumilia mzee Kofi sana, mambo yake yote anayofanya, anasikia Kofi kafanya hivi, Kofi katembea hivi, Kofi kafanya hivi, lakini bado angali na mume wake, bado alikuwa anakumbatia mume wake juu anampenda mume wake. Lakini hii ya Cindy Le Coeur inamfanya mama Alia akasirike sana. Mama Alia akasirike sana. Mama Alia anakasirika sana kwa sababu tulikuwa tunaona Cindy alikuwa na pete ya harusi, lakini hatukuwa najua nani alimuoa. Mume wake haonekanaki, lakini ana pete mkononi. Watu wakashtukia, watu wakasema, wakamfungua mama Alia, mtu mwenye alioa Cindy ni Kofi. Ai! Mama Alia akatetemeka, akataka kufa. Na hakuna gisi Kofi amwache Cindy kwa sababu mimba ya kwanza Cindy alitoa, ikaingia tena mimba ya pili. Mimba ya pili wakaenda hospitalini, dokta akasema hii mimba huwezi kuitoa, mimba ikatoa hii ya pili italeta matatizo. Gisi Kofi anampenda sana mama Alia, anasema Mama Alia akajua hii itakuwa problem kwangu, nampenda mke wangu, nampenda mama watoto wangu. Cindy, hii itoke tu. Cindy basi wakaforce kuforce, Cindy akatoa hiyo mimba. Gisi Cindy alivyotoa hiyo mimba, basi Cindy na njoo uzazi wake ukaishia hapo. Cindy hawezi kuzaa sasa. Cindy akamsanyisa, akamwingia akamwambia, baba, tuandike hapa karatasi. Tayari ulishaniharibia, sitolewaka tena na mtu mwingine, hata kama nikiolewa na mtu mwingine mtoto sitapata. Tusaini hapa. Kofi akasaini kama Cindy hatutaachanaka.
Hicho ndio Cindy alimwambia Koffie. Juu mimi ndabakia sasa na wewe. Juu kwa sababu hata kama nikienda kuolewa na mume mwingine, mtoto sitapata baba. Wewe usaini hapa kama hatutachanaka mimi na wewe, wewe njo baba yangu. Wewe njo mume wangu, wewe njo kila kitu kwangu. Nukasikia mpaka leo Cindy anatoa nyimbo moja mpya ambaye mtaisikia karibuni. Cindy anaimba. Cindy kabisa anaimba, anaanza kujitoa sasa, anaanza kujitoa mwanga, anaanza kuonesha kweli kama ebane na mimi ni mke wa Le Grand Mopao. Anatoa nyimbo moja hivi inaimba. Sote tuko tunakula kwenye sahani. Kila mtu wote tuko tunakula kwenye meza moja. Ila kila mtu ana sahani yake. Kwa nini uko naangalia sahani yangu? Ile kama ni jeton. Kama ni maneno nyoyo anaanza kutupia mama watoto, ile mama watoto na muuzi. Gigistone anakasirika sana mpaka Gigistone alifika kwenye kiwango ya kwanza kusema seme babu mbadilishe jina asikuwe asiitwe tena Koffie. Yani Gigistone kanakasirika sana na kasirika sana kusema kusikia kwa nini baba yake iko na Cindy. Ile namuuma sana Gigistone. Mpaka kule kuna kwaka kamba kwa mai ya kamba. Kule mtu anapashwa kuenda yeye na mke wake. Kwa kanisa la Kimbangu kule kuna sehemu moja inaitwa mai ya kamba, sehemu ambako huwezi enda mwanaume peke yako ama huwezi enda mwanamke peke yako, lazima uende mke na mume. Sasa wakaona Koffie anaenda kule kwenye mai ya kamba yeye na Cindy, inamaanisha kama Cindy njo mke wa Koffie. Vieza histoire. Il faut topanza histoire yango. Media nyonso ezoloba. Ezanga tende na lobi, nga na répéter ka makambo oyo bato baoloba. Merci kwa siku ya leo, tunamalizia hapa.
Hii ni nahodha wako ni Joniko Flower.
Treni ya Kongo. Vitu vizuri kutoka hapa Simulizi na Sauti. Tafsiri, tafsiri. Manu Emmanuel kutoka Australia, rafiki yangu, uliniletea problem sana. Ulikuwa unanifosi sana Emmanuel. Uliniambia kama baba yako alikuwa Mkongo, alikuwa anaishi hapa Tanzania. Siku ulikuwa mdogo, baba yako alikuwa anakamata, alikuwa anaweka sana nyimbo ya Tambola na Mokilidie. Uniambia nyimbo moja ya zamani sana mpaka ukasema seme John, ukanitafsiria hii nyimbo. Ndakumbuka baba yangu alishatangulia mbele za haki. Ah, pole sana. Njia yetu wote hiyo. Upendo sipendo utakufa tu. Ukwe na mielo jifanye kama wewe ndio boss de boss, utakufa tu baba. Saidia. Juu muda kifo unakujaga baba haipigi hodi. Mungu ailaze roho ya babake na rafiki yangu Emmanuel kutoka Australia pahali pema peponi. Tunaanza. Tambola na mokilidie omo na makambo. Tembea duniani uone mambo. Inaimba hivi. Tambola na mokilidie omo na makambo. Tembea duniani uone mambo. Moto akosala yo mabe, se moninga bomelaka na ye. Mutu ambaye atakufanya mubaya vibaya ni ule mtu munakunywaka na ye. Moninga tofandi na ye wogo apesaka nga gentil ya monoko. Rafiki tunaka na ye wogo ananichekesha tu kwenye mudomo. Kasi na motema na ye wogo azuwanga enemi na ye ya liboso. Lakini ndani ya moyo wake wo ananikamata mimi njo adui wake wa kwanza. Akolingaka ngai ye kaka soki amoni nga nazali. Ananipendaka muda huo anaona, ananiona nipo hapo. Soki napesi ye mokongo bondoki nyonso ebimi. Nikamugeuzia mugongo Uchawi wake wote anautoa. Soki napesi ye mokongo, mondoki nyonso ebimi oh. Nikamupatia mugongo, uchawi wake wote anautoa oh. Tambola na moki. Anarudia tena mara pili. Akisharudia na mara pili anaimba hiyo hiyo maneno ambayo ninawaambia hivyo. Emmanuel, nafikiri unanipata vizuri. Akishamaliza tena hiyo maneno ndio nasikia ye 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 mawa. Ye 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 ni vionjo tu aliweka hapo. Ye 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 mawa. Baina baina ngai ngana kokipete bandeko. Bananichukia wananichukia mimi sito ajalija wandugu we ye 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 eh? Succès ya Joniko Flower uteza itata succès ya Manuel eza mokili mobimba bandeko. Succès ya mama na Marki mokili mobimba e bandeko. Eh? Succès make sifa ya Manuel ni ya dunia nzima ndugu zangu bandeko. Ye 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 ye. Baina baina ngai ngana kokipete bandeko. Wananichukia wananichukia sana, lakini misito wajali jamani ndugu zangu. Eh? Tambola na mokili die omona makambo ndio jina ya nyimbo. Hiyo ni nyimbo ya Franco Luambo Makiadi aliyoimba akiwa na bendi yake ya OK Jazz. Sawa, asante kwa leo. Mimi namalizia hapa. Tukutane kila Jumamosi Kibozone, Jumapili Samaki Samaki ya Mlimani City ndani ya bendi yako The Epic Sound Flower Band. Bye. Ciao. Ani mama na Marki. Tala kaka yo. Bamasa na ngai, jamani nilipoteza simu. Kama watu wananipigia simu jamani, nilipoteza simu, I'm sorry, lakini line ninayo, niliweka kwenye kasimu kadogo tu, lakini watu wananitafuta kwenye WhatsApp. Hamtanipata siku mbili tatu hii. Nilipoteza simu. Lakini ukapita ukanipigia direct utanipata. Lakini kwenye WhatsApp kwanza siku mbili tatu hizi simu. Asante sana. Nawapenda sana. Tala kaka bino ndani ya SNS Simulizi na Sauti. Boss Sky number 1, tajiri wa roho. Asante sana, kwa heri.